Haya, sasa namleta kutokea kule nchini Malawi kwenye stage akiwa na represent blue corner, namwita Kudakwache Banda kwenye stage. Kudakwache Banda kwenye stage. Kutokea Mabibo nchini Tanzania, huyu anayekuja ana mapafu ambayo hayachoki. Wengi wenu mmempa jina la mapafu ya mbwa. Kwenye stage namleta kwenu Mfaume Mfaume. Haya, tunaanza hapa na mpinzani wake Kudakwache Banda kwenye mzani. Kudakwache kwenye mzani ana kilo ngapi hapo?
Them boxers, they proposed to fight for middleweight, and now Kudakwache get 77 kilograms.
Kilo 77 anashuka. Haya sasa, mapafu ya mbwa kwenye mzani, unaita scale, kwenye scale. Mapafu ya mbwa kwenye scale. Vipi huko?
Mfaume Mfaume 75 kilogram, which is 75 kilograms. Pambano lipo na wamekaa kwenye middleweight.
Jamani, pambano lipo. Nikisema kiwa nisikie she. Kiwa, kiwa, kiwa. Chuma kipo hichi hapa. Haya, tusogee mbele kwanza, tu face off kabla tuanze mazungumzo. Tuangaliane, mko tayari kupambana siku ya kesho? Malawi versus Dar es Salaam. Haya, Mfaume Mfaume acheki na mtu. Anataka kuua mtu sasa hivi. Asante sana, nyanyua mikono juu. Pambano lipo, makofi mengi sana kwao. Turudi nyuma kidogo kwenye kimvuli. Mtu asije akasema ametoka ngeli nini malingelenge kwa sababu kuwa hamna nani. Sawa. Tunaanza shughuli. My friend all the way from Malawi, Mr. Kudakwache Banda. First of all, welcome to Tanzania. And what do you have to say about Tanzania and your opponent, Mr. Mfaume Mfaume? You can speak any language. I understand all the languages in the world.
Okay, I am film the supporter. You give him the moralo. Ah, she's a good. Don't miss the fight. You come, I show you the good fight. Inendi kuda Mfaume Mfaume. Iweyo tomorrow, tomorrow I destroy you. Unoshiba babaya.
Mapafu ya mbwa umeambiwa umeshika pabaya. Anaona hata kusema umegusa pabaya, lakini ndo umeshika pabaya. Alafu maneno mengi aliyosema sema we mtoto mdogo tu. Kwanza ngumi uwezi, ndo kasema.
E bwana, mambo vipi? Najua mlinimisi muda mrefu sana, na sio mimi tu, yani kurudi kwangu mimi, kurudi kwa Azam ina maana burudani ni ile ile, yani Mfaume kama Azam TV tu, burudani kwa wote. Mimi sipigani ngumi, mimi nacheza ngumi. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba nimefanya maandalizi ya kutosha na nipo serious kweli. Takriban zaidi ya miaka miwili na au mitatu nilikuwa nje ya ring, lakini Azam amerudi na Mfaume nimerudi. Huyu ameongea Kiswahili kwamba nimeshika pabaya. Kesho atanitafsiria nyimbo ya msanii mpya, jina kidogo limenitoka, I love si doneto si toneto. Nini kwa Kiswahili maana yake?
Akutafsirie. He's saying tomorrow is going to beat you until you become a translator of the latest song in Dar es Salaam that says I love you. And you say to him in Swahili what I love you means. That's what he said.
Ah, he's talking impossible. I beat him. I can beat it.
Ameongea kichandani lakini kwa juu juu kasema unaloongea wewe ni sawa sana na movie ile ya Tom Cruise Mission Impossible.
Yaani kwanza mimi nimwambie kitu kimoja. Umeona watu wote hawa, umeona ile jua lilivyokuwa kali? Wewe unafikiri mimi nitakuchekea kesho? Jua lilivyokuwa kali.
Ameelewa.
Alafu tumetoka mbali, kuna wanangu hapa wanaendesha mapikipiki, wengine nimewaona bahati mbaya wamechubuka chubuka, wameumia. Unajua mimi nawalipa nini? Ah, mimi siwapata senti, ila kipigo cha kesho.
Hatari sana. I think you understood what he said. Eh? He said all these people, he's in debt to beat you, only to beat you.
Okay, the people, she's not playing boxing there. This is the supporter. Muling is you and me. You can you see my hand, you can talk you.
Kwa kifupi anasema hao wote wanaishia nje ya ulingo. Ulingoni mtakuwa mtu mbili, wewe na yeye, na wa kwanza kuomba po atakuwa wewe.
Eh bwana, mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Huyu jana kaniita she. Hata kama kweli sijaenda elimu ya juu nisijue she maana yake nini.
Kweli.
Ina maana akatutukana sisi kama wanawake, au sio? Mimi niwaombe kitu kimoja hapa tulipokuja kupima, tukizunguka tu upande wa pili ndio sehemu ambayo kesho huyu atakapozima, atakapoamkia ICU atatutafsiria. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, promoter Meja Semunyu chini ya promotion ya Peak Time, tiketi zipo, wameshatangaza. Tujae tuonyeshe ukubwa wetu wa Knuckles, tuonyeshe ukubwa wetu wa timu Mfaume Mfaume. Najua timu Mfaume sio Knuckles tu peke yake, wengine mmetoka Dodoma, wapi wapi. Ila niwaambie kitu kimoja, Azam TV wamerudi. Inakuwaje leo bondia, au sio bwana, unakuja na watu zaidi ya hata 50,000, 20,000, alafu unakuja kupima pleni. Wadhamini ndio wakati wenu sasa hivi. Azam amerudi, sisi tuishi maisha mazuri. Hata kesho na kesho kutwa mashabiki zetu wakikwama, tunajua tunawasaidia vipi.
Kabisa.
Eh bwana, kesho tuujaze uwanja. Mimi siongei sana. Jabu inauma, right inatoa damu.
Asante sana.
Amalizi huyu.